Leo tumefanya kongamano la wadau mbalimbali wanaozunguka mradi wetu wa kiwanda cha saruji za Dangote. Lengo lilikuwa ni kuwaleta pamoja, lakini pia na kuelezea kile ambacho tunakifanya kama Dangote kama sehemu ya kurudisha kwa jamii. Kwa ujumla, kwa mwaka 2021 hadi sasa hivi 2022, kampuni ya Dangote Cement Limited imetekeleza miradi ya aina mbalimbali kwenye jamii inayotuzunguka ikiwemo kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya maji, na kwenye sekta zingine mbalimbali. Kwenye hii miradi ambayo tumeifanya, thamani yake jumla kwa miaka miwili ambayo tumeifanya inagharimu jumla ya shilingi milioni 658, na miradi hii baadhi imekamilika na michache inaendelea, iko kwenye hatua ya kuendelea. Kwa hiyo tuko hapa tumewaleta wadau wetu pamoja kuweza kuwapa taarifa hiyo kama sehemu ya kuweka shughuli zetu katika namna ya uwazi ili kila mtu afahamu kile ambacho tunakifanya. Lakini vile vile tuna shughuli mbalimbali tumezifanya ikiwemo kuchangia sherehe mbalimbali za serikali ikiwemo sherehe za Mwenge, sherehe za ukimwi, siku ya ukimwi duniani, sherehe za siku ya viziwi duniani na sherehe zingine kama hizo. Kwa hiyo pia kwenye ile eneo hatujabaki nyuma, tumekuwa tukishiriki ili kuendelea kuhakikisha kwamba kile ambacho sisi tunakipata basi tunatoa sehemu kidogo kuhakikisha kwamba tunachangia maendeleo ya jamii yetu inayotuzunguka na taifa kwa ujumla. Leo kupitia kongamano hili tumetoa jumla ya daftari 2250 na pamoja na kalamu 5,000 kwa ajili ya kusaidia shule za msingi 9 zinazozunguka mradi, lakini na shule za sekondari 3 zinazozunguka eneo letu la kiwanda. Lengo hasa ni kusaidia wale wanafunzi hasa wenye wanaopata changamoto ya upatikanaji wa mahitaji muhimu kwa ajili ya kujifunzia, kuhakikisha kwamba nao wanaweza kupata sehemu kidogo ili kuonesha au kuongeza ufanisi wao katika masomo yao, hatimaye kuongeza ufaulu. Thamani ya daftari zile pamoja na kalamu zina thamani ya takribani milioni 18 za Kitanzania pamoja na kodi ya VAT.
Kwanza tunapenda kuwashukuru Dangote kwa msaada waliotoa leo. Wametupa madaftari pamoja na peni kwa ajili ya wanafunzi wenye uhitaji ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini sambamba na hapo, katika mwaka 2020/21 Dangote wametusaidia tenki la maji pale shuleni, lakini pia wametuletea pads kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike. Kwa hiyo ni waombe wasiishie hapo, waendelee kutoa misaada mingine katika shule zetu ili tuweze kuendeleza elimu ya Mtwara.
Kwa majina naitwa Mustafa Mpunga, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Iyali. Niko hapa kwenye kongamano ambazo wameanzisha Dangote ili kueleza miundombinu au na miradi ambayo inafanya ndani ya kijiji au kata nzima kwa ujumla ya halmashauri. Pia ninafarijika kuona Dangote wanavyofanya kwa sababu hata pasi kwetu pale shuleni wametujengea shule ambayo madarasa 6, jengo la utawala, vyoo matundu 6 ambayo thamani yake wa mradi ni milioni 360. Kwa hiyo kupitia Dangote tumefarijika sana, tumepata shule ambayo ilikuwa watoto wetu kwa wanatoka umbali wa hiari kuja kutafuta elimu Msijute. Ila kwa sasa hivi tunashukuru bado wanapata elimu kutoka pale pale. Na pia wamegawanyika katika mambo mbalimbali ya kujitoa, wametoa baiskeli za walemavu, wamewekeza miradi vijiji vingine. Kwa hiyo mimi upande wangu pia nawapongeza Dangote pia na halmashauri mzima kwa vitu ambavyo wanavifanya ndani ya kiwanda cha Dangote. Wananchi wananufaika kutokana na miradi ambayo Dangote anafanya. Kwa mfano kama shule, ujenzi wa zahanati, kuna visima, kuna vyoo. Kwa hiyo wananchi wananufaika kwa vitu ambavyo Dangote anaweza kuvifanya ndani ya wilaya yetu ya halmashauri ya Mtwara.
Dangote na SIDO wana plani ya kuandaa viwanda.
Ndio.
Kwako unaipokeaje?
Kwangu ni faraja kubwa kwa sababu pia kuna watu ambao wanakaa pale ambao sasa hivi wanakataza kufanya kazi ya uchimbaji ming'oko kule. Kwa hiyo kiwanda kiandaliwa pia ni fursa kwa kina mama ambao wanaenda kuchimba ming'oko watarudi sasa kushiriki kwenye kazi ya kiwanda ambao Dangote na Sida na kiandaa. Italeta faraja kwao na kutakuwa na tija ambao wanahitaji ili kujinufaisha na kipato cha kila siku.
Kwa majina naitwa Aida Thomas Sambola, ni mwanafunzi wa kidato cha tano kutoka shule ya Mustafa Sabodo. Napenda sana kumshukuru Mr. Dangote kuweza kutupa msaada. Tunasema asante sana kwa kutupatia zawadi ya daftari na kalamu.
Kwa jina naitwa Hawa Abdulrahmani Mpoyo, natokea kata ya Naumbu, kijiji na Mgogori. Kwa hivyo ni mjumbe wa mahusiano kati ya Dangote na jamii. Kama mimi hapa niliebua mradi wangu kuhusu barabara, darasa shuleni hadi masuala madawati. Mara ya kwanza tuliebua madawati, tulipewa sote tukagawanisha, tukafika hapa tukaanza kuwagaia kila shule. Kwa hivyo alipokuja mkuu wa wilaya akasema tuende tuangalie shule, kuna shule kama ya Iyali imezidi ile mpya tumejenga si wenyewe, haina hata darasa moja. Kwa hivyo na imekuwa hamna darasa dawati hata moja. Kwa hivyo kule tukawagaia na sisi tulikuwa ridhaa. Haya tena tukaanza masuala ya kuebua madarasa. Kwa hivyo kama mimi na Mgogori nilipata darasa. Barabara nisema hebu nisimamishe, kwa hivyo likaja darasa. Kwa hivyo darasa tumeshaanza, tumeshafunga renta tayari. Juzi juzi tulikutana tena, tukasema tena inabidi tuebue tena miradi. Kwa hivyo mimi kama kijiji changu nikaibua nini kisima vya kutoboa kama vilivyotobolewa majengo. Kwa hivyo nilishapeleka taarifa. Kwa hivyo ilikuwa Ijumaa tukae na ODC ili tuwape mwelekeo kama huo, asaini diwani, asaini mtendaji. Kwa hivyo ile muktasari tuubebe tena tuupeleke kule. Kwa hivyo sisi kama ni Dangote pamoja na jamii tupo katika mahusiano mazuri kabisa.